So from there nikaweza kununua baiskeli. Hiyo time hakukuwa motorbike. So ilibidi ninunue bike, baiskeli, nikaingia kwa sekta ya bodaboda.
Okay.
Nikabeba bodaboda na shilingi 10.
Bodaboda hii ya baiskeli.
Baiskeli from Thika town to Blue Post ilikuwa 10 bob.
Karibu sana katika EYESPOT Media. Nasema mimi majina yangu naitwa Director Peterson, na siku ya leo nimetembea pale Thika kwa sababu niko na rafiki ambaye anafanya kazi nzuri sana, na ningetaka tusikie story yake kabla hajafika hapo, ametoka wapi, amepitia challenge gani, na hapo amefika namna gani. So kama wewe uko pale unataka kuanza biashara ndogo, usijidharau, because today you are going to learn how Steve has started. Yeye watu wanamuita Shiko ama Thika Photographer. Steve, karibu sana.
Yes sir. Asante sana.
Nataka usalimie mtazamaji wetu, umwambie wewe ni nani, then tutaendelea kutoka hapo.
Nimeshukuru sana kwa kutembea. Karibu Thika.
Asante sana.
Majina naitwa Steven Wanjiku ama watu wengi wananijua Shiko ama Thika Photographer. So ukikuja Thika uliza Shiko ama Thika Photographer, that's my name.
Wow.
Yes.
Wow. Thika Photographer ni mtu ambaye anafanya kazi mzuri pale. Kama uko Thika na maeneo ambayo imekaribia Thika, unaweza mpigia simu. Tutaweka namba yake ya simu hapo, utaweza kuwa unawasiliana na yeye na atakufanyia coverage za harusi, atakufanyia coverage za nyimbo, atakufanyia coverage za birthday, all event that can be covered with photography. Yeye ako sorted, kuanzia picha, video, documentary, everything ataweza kukufanyia, na ni kijana ambaye Mungu ametumia sana wakati huu. Karibu sana. Sasa utuelezee wewe unafanya kazi namna gani, kwa sababu nikienda kwa mitambo naona uko sawa.
Asante sana. Ya kwanza tunafanya kazi ya kupiga picha na kazi ya kuchukua video kama vile umesema za harusi, documentaries, birthday, any occasion tunafanya shoot ya video na at the same time tunafanya shoot ya picha.
Karibu sana. So nataka tujue ni kusomea ulisomea hii kazi ama haukusomea?
Aha. Kazi ya picha first of all ilikuwa talent. Kitambo after kumaliza class 8 mama yangu alininunulia kamera. Mi sikuwa nataka kamera, nilikuwa nataka redio. Sasa yeye aliona kitu iko ndani yangu kabla mimi mwenyewe niione. So kutoka hapo nikawa niko na feelings za kuwa nataka kupiga picha, but kitu ingine ilikuwa mwenye alikuwa anatupiga picha, I thought picha upigwa na watu wenye wajasoma. So after kusoma kumaliza form 4 bado kamera iko nyumbani. Ndio nikasikia kuna jamaa alikuwa anaitwa Mohamed Amin. Mohamed Amin alikuwa photographer Kenya and alifanya mambo kubwa sana na photography.
Okay.
So hapo nikaona kumbe picha inaweza badilisha maisha ya watu, cause alibadilisha maisha ya watoto walikuwa Ethiopia wanakaa na njaa wakati kulikuwa na vita. In fact picha yake alipopost watu wa United States waliungana musician wakaenda kusaidia Ethiopia sababu ya photography. So from there nikaanza kusoma mambo ya Mohamed Amin, nikasoma jamaa mwingine alikuwa anaitwa Kevin Carter, au ndio wamekuwa wakinimotivate, na mwingine anaitwa Vong Wong. Vong Wong
Ni Mkenya?
hao wote si wa Kenya, wako majuu sababu tumeenda University of YouTube sasa lazima nilisomea University of YouTube.
Oh, ulisomea pale YouTube. Okay.
So lazima ujue kujipanga, na kama unataka kwenda mbali angalia wenye wako mbali. So hao watu nimekuwa nikiwaangalia. There is another guy wa Kenya anaitwa David Macharia. Huyo jamaa na yeye I always follow his photos. Every time ana post, every time anafanya. Mohamed Ali venye nilikuwa nakwambia. Tena hiyo morali ya kufanya kazi akanimotivate kabisa. So photography nilisoma kidogo sana. But hii ingine imejileta tu yenyewe.
Okay, sasa tukiwa hapo ningetaka kujua watu wajue Shiko ni nani, Shiko alizaliwa wapi, Shiko alisoma aje, ameanzia wapi, akafika hapa, kwa sababu najua ni safari.
Yeah.
Kufika uko na studio yako, unafanya vizuri, lazima kuna mahali ulianzia, au kuanzia na picha. Kuna mahali ulianzia. Sasa tunataka tujue Shiko ni nani? Amesomea wapi, amezaliwa wapi?
Alright. Okay. Shiko ni kijana wa single mother.
Okay.
Nilizaliwa Kirwara, Gatanga. Nikatoka Gatanga nikaenda Nyahururu, Ng'arua. So from there I think mama hawakusikizana na baba vizuri.
Okay.
Tukatoka huko tukaenda Gilgil, Nakuru. Tumekaa Gilgil like 10 years. From Gilgil tukakuja Thika. So from Thika tukaenda slum moja inaitwa Kiandutu. So mi maisha mingi nimekuwa Kiandutu. Nimekaa slum like 15 years. Nikiwa huko Kiandutu ndio nilisoma nikamalizia primary na nikaingia high school. Nikasomea Thika Barracks na nikasomea Broadway kidogo. So from there nikaenda Zetech kidogo tu, nikakosa school fees.
Zetech ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya computer, at the same time nilikuwa nafanya photography.
Okay.
But pesa zikakosekana. Sasa ikabidi nikuje huku nikafanya kibarua ya kulima, nikalima like Hapa saizi huwezi jua hiyo place.
Ulikuwa unalima wapi?
Hapa tu Thika Castle.
Okay.
Mahali kumejengwa Castle Brewery.
Okay.
Hiyo place nimelima sana sana sana.
Mlikuwa mnalima nini?
Kulimia mahindi, kibarua yani, ukiwa umepewa kazi ya kibarua.
Oh. Kibarua. Oh, you are not the farmer.
Ah.
Ulikuwa employee. Ulikuwa umeajiriwa kwa shamba.
Nilikuwa naajiriwa. Nikienda kwa mtu na nachukua piece ya shamba.
Oh.
Tunalipana according to the size of the piece na pesa zenye atanilipa. So tunafanya kazi kutoka kwa ile kiwango tumeagree na yeye.
Okay.
So from there nikaweza kununua baiskeli. Hiyo time hakukuwa motorbike. So ilibidi ninunue bike, baiskeli, nikaingia kwa sekta ya bodaboda.
Okay.
Nikabeba bodaboda na shilingi 10.
Bodaboda hii ya baiskeli.
Baiskeli from Thika town to Blue Post ilikuwa 10 bob.
Oh.
So mtu akikulipa 15 bob, hiyo mlima ya kutoka Blue Post kupanda Thika hautoki juu ya baiskeli. Unakuja kama umeipanda sababu amekumotivate na 5 bob, yeah.
5 bob. Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa back 2005.
25. 205.
205, yeah.
Okay.
205, 206, 207, 208. Bado niko kwa bodaboda.
Wacha. So umekaa kwa bodaboda kuanzia 205 up to
Yeah. 4 years.
Miaka 4.
Yeah.
Unaamka asubuhi, kazi yako ni cycling.
Kazi ni bodaboda.
Na unalipa shilingi 10 kutoka Thika mpaka Blue Post.
Mpaka Blue Post.
Kama amelipa 15 bob, hashuki.
Yani akilipa 20 bob, hata unakuja unakuwa we ni mdosi kwa hiyo shimo mahali tulikuwa tunabebea.
Wow.
Then the advantage ilikuwa hiyo time nikaweza kukusanya tu pesa nikanunua simu Sony Ericsson, ilikuwa na aerial mrefu hivi.
Yeah.
So hiyo simu customer around the place walikuwa wananiita through the phone. So nikawa na customer wengi sana. Mpaka ikafika mahali nikafukuzwa kwa hiyo group. Nikapewa, ilikuwa inaitwa penalty. Nikapewa penalty ya 3 months. Nikakaa, ndio maana sasa nikaanza kufikiria, nilikuwa nimefanya photography na computer. Zinaweza fanya. Je, nikaenda Jordan. Nikaomba kazi ya mwalimu, nikafundisha computer like 4 months.
Okay.
Hizo pesa nikaona ni kidogo sana.
Okay.
Yeah. Nikanunua kamera. Nilikuwa nimepewa kibarua ya kuchimba mitaro pale MKU opposite kuna church inaitwa Elijah Kagiri. Nikachimba mitaro for 2 days. Nikalipwa 600. 600 nikanunua kamera Wizen, ilikuwa inaitwa Wizen 600. Nikainunua 600. Nikakuja, mwenye alikuwa ananipiga picha, nikamwambia nilinunua kamera. Akaniambia nilinunua toy. 600 yangu nilinunua toy.
Toy, Na ni kazi umefanya kubwa sana.
Hii na ni kazi nimefanya. Nikasikia kulia, lakini nikalia kidogo tu. So the next month ilifuatia nilikuwa nimewekaweka tu pesa. Nikanunua Yashica MF2. Sasa Yashica MF2 ilikuwa at least sasa iko si pro na si mini, iko hapo katikati.
Iko na standard.
Nikanunua Yashica MF2. Yashica MF2 kulikuwa na venye unaibadilisha inaweza piga passport. Na ikiwa venye ilitoka kwa duka haiwezi piga passport. Unless sasa ukuwe na kamera kubwa ndio unapiga passport. So hii nikaenda nikaundiwa na fundi, inaweza piga passport. Sasa nikaanza kupiga passport na ninapiga picha. The first occasion nilipewa ilikuwa ya birthday. Birthday nilienda siku, si unajua zile kamera za kitambo ulikuwa una load film. Mimi niliload film lakini si kushikisha vizuri. So nilipiga picha nikapiga the whole event mpaka nikaona niliuziwa film iko na extra.
Jua haijai.
Haijai bwana.
Juu ilikuwanga na 36, eh?
36. So hii nimepiga mpaka 50. Haijai. Wa? Occasion ikaisha. Nikaenda kutolesha picha. Sasa madam mwenye alikuwa that time kwa studio, nakumbuka anaitwa Madam Maggie, akaniuliza, "Shiko, kwani umepiga picha aje?" And then I was so happy. Mi nafikiria nimepiga picha Pro.
Pro.
Kunipatia DF, ilikuwa inaitwa DF.
Negative.
Negative. Wa, kuangalia hakuna kitu. Sasa nirudishe pesa za wenyewe za deposit?
Wacha tusimamie hapo. Wewe kama una watch na umekuja wakati wa simu mzuri, umekuja wakati wa kamera poa. Kuna wakati sisi tulikuwa tunapigwa picha ikiwa kwa negative. Unapigwa ikiwa kwa hiyo kitu nasikia anasema alikuwa anaweka inakataa, ilikuwa inashika kamera pale, unazungusha. Na lazima ugojee ijae ili ipelekwe. Kama unaishi mahali kama sisi tulikuwa tunalelewa ushago, lazima apeleke kwa hiyo town iko next, agojee iprocessiwe ili akuletee na abandike kakitu na hapo nyuma, hii ni photocopy yako. Kwa hivyo tushukuru technology sana. Tuendelee, Mr. Steve.
Kabisa. So after kupeleka, sasa nashindwa ni deposit nitarudisha ama nitafanya nini? So nikaenda nikamwambia picha zimeharibika. Sasa akaniuliza, wageni wameenda, tutarudisha wageni namna gani? Keki tumekata. Ikawa hivyo. So nikarudisha pesa za wenyewe na nikasukumana na maisha. So siku moja nikaitwa mahali na msichana nipige picha kwa hostel. Sasa niko na Yashica MF2. After nilipiga picha, wakapenda hizo picha sana after niliwaletea. So from that time nilikuwa naenda kupatiana picha, napiga picha. Napatiana picha, napiga picha. Nikaendelea hivyo, nikapewa my first digital camera na another friend of mine, naitwa Oscar. So hapa sasa ujue nime advance, ni tule tu kamera tudogo. So napiga, naleta at the same time. So wengine wenye hawakuwa wameingia kwa digital, wakawa zao zinakaa one week ama a month. Na mimi nakupiga saizi, nakupiga before utoke hostel, break time nakuletea. So from there nika grow na speed mzuri sana. Nika feel nina grow vizuri.
Sasa hiyo ni mwaka gani hapo?
Sasa hiyo ni lini? That is like 6 years ago.
6 years ago.
6 years ago ni lini? Ni kitambo kidogo.
2015.
Exactly, 2015. Sasa 2015 ndio ninapiga na hiyo digital. Wengine bado within hawana digital. So nikakuwa nimesonga kidogo. Sasa ika happen studio ya digital ikakuja. So unapiga moja, unatoa moja. Ikawa mzuri sana. Sasa pricing sasa nayo ikachange kidogo. Ile nilikuwa nalipisha 30 bob. Sasa pricing ikawa ni 50 bob. After kuweka 50 bob, at least client hata anafurahi ni 50 bob na ni faster. Tukasonga, tukasonga, nikaweka studio ya kwanza, ikafail. Sikukufa roho. Nikaweka studio ingine.
Hii ya kwanza umeweka wapi?
Hii ya kwanza nimeweka huku Thika Town. Nimepewa na jamaa fulani nyumba, silipi kitu. Naosha tu. I think nalipa tu na kuosha hiyo ofisi yake na mimi nipigie picha hapo. Na huyu jamaa ni yeye amenifundisha Photoshop. Nikafanya like one year. Nikamanage kununua Nikon digital kubwa sasa, Nikon D90. Nikapiga nayo like one month. After one month nikawa na wedding the following Saturday, na Friday nimekuwa kwa graduation. Sasa nikawacha kamera zikicharge kwa ofisi. He. Asubuhi napata kamera imeibiwa. Mimi sijui nilianza machozi tu, si machozi, machozi ilianza kujitoa yenyewe. Na nikakuwa so challenge kwa sababu nilikuwa nauliza Mungu, sasa we Mungu ulinipatia kamera. Na hii kamera ili niipate nilikuwa nimeenda mahali semina. Nikienda semina, mwenye anapiga picha, mimi nataka kamera kubwa sina. Nimeenda mahali kuna mtu ako na kamera kubwa. Anapiga picha, once akipiga picha anakuja ku preview just next kwenye niko. So mimi watu wakafikiria
Toy.
niko na Roho Mtakatifu amejaa sana cause ninalia as others are praising. But mi sikuwa nalia sababu ya church ama nini. Mi nilikuwa nauliza Mungu, yani umepea huyu hii kamera yote, mimi niko na kamera kanakaa katoi, cause ungeshika hivi na mkono itoshe. So from there nikaenda nikasoma kitabu ingine inaitangwa The Power of Attraction. The Power of Attraction inasemanga nikikuona sana tutajuana na tutaingiana vizuri. So what I did, nikaenda kwa cyber, nika print picha ya hiyo kamera nilikuwa nimeona, nikastick kwa ukuta ya kwenye nilikuwa naishi. Every time nikiamka naona hiyo kamera na ninaiongelesha, naiambia, "We kamera, ninakutaka." 2 weeks, jamaa alikuwa amenunuliwa kamera na anti yake kutoka US, hajui ni ya nini, akaniambia ninunue na only 20,000. Nilikuwa na 5000, nikampatia, akanipatia kamera. From there nikamlipa tu polepole. And from there nikaanza kununua kamera. Sasa niko able kununua, naitiwa big occasions. Nikaanza kupiga occasion kubwa nini nini, na nikaendelea kabisa.
Wow. So umetoka aje kutoka hapa ulikuwa umepewa ofisi?
Ofisi.
Then umesema umeweka studio tatu zikifail. Sasa after umeibiwa kamera, ulishift kwa hiyo studio?
Sasa after nimeibiwa kamera, yule jamaa is a good friend of mine. Anaitwa Kim. Kim alikuwa na shule inaitwa Sistec. So niliishi pale bado, lakini akaniambia niwe nalipa stima, ilikuwa inakuja 500. Mi nilikuwa nashindwa kulipa 500.
500 a month.
Eh, a month. Ai, nikaona hapana, hii maisha siwezani. So mi nikajitoa mimi mwenyewe. Nikaenda kukua freelance. Nikakuwa freelance, nikafanya miaka 3. Nikafanya freelance, freelance, freelance. At that time nikapata opportunity kuwork na shule inaitwa Uzuri Institute. Nikafanya kazi huko vizuri kama photographer.
Unawaki kama
Sasa si niko na kamera kubwa na ile iliibiwa, but sasa nishazoea kamera kubwa, so nilikuwa na hire kamera from studio zingine naenda nayo. So nikapata kazi Uzuri, nikafanya fanya. After kufanya fanya hapo nikanunua kamera sasa kubwa. Nikapewa contract na kampuni inaitwa EasyTech ya Kenya Power. Nikafanyia documentary za shoot Kindaruma wakiinstall hizo turbines. Nikafanya Suswa, Turkana. So sasa nikakuwa nimesha sasa grow kwa photography. Nikafanya fanya for years, nikakuwa natengeneza vitabu zao za annual books za Kampuni na maisha ikaendelea vizuri. Yeah.
Wow. So hivyo ndivyo uliendelea. Sasa ikafika point ukajiita Thika Photo.
Thika Photographer. So nilikuja nikaangalia in Thika there was a guy alikuwa anaitwa Watheka. Sasa Watheka anapiga picha lakini hajui the potential of kuoni hiyo Thika na photography. So mimi nikaona, aha, huyu anaitwa Watheka, wacha mimi nisiitwe na Kikuyu.
Na Kikuyu.
Mi nikasema wacha niitwe Thika Photographer. So nikaangalia, nikasearch, hakuna mtu mwingine. Nikaenda nikaregister company ya Thika Photographer.
So Thika Photographer is a registered company.
Yeah.
Okay.
So anyone anaweza Google Thika Photographer, inaleta Thika Photographer yangu.
Okay.
Sasa hapo ndio nilijua wow, lazima ni dominate Thika.
So ni nini ilikuvutia ukaona hata kama kuna challenge hautaacha photography, ukaendelea kuifuata up to this point yenye sasa it is your main job?
Okay, one thing ni photography. Kitambo mimi nilikuwa nataka kuwa soja, mwanajeshi, 'cause najua my biological father alikuwa mwanajeshi. So sijui ni yako kadamu kalikuwa kananivuta. So mi nilipenda kuwa sniper sana. Up to date mi watch movies za sniper. So nilikuwa nataka na chukua target mzuri. I think hiyo bado kitu ikani motivate. Saizi sniper anatumianga hii kidole na natumianga hii jicho. The same case. Mimi natumianga hii kidole na ninatumianga the same same jicho kwa pin holder.
Wow.
So photography nikaipenda sana sana sana. It's ni field mzuri sana. You travel a lot. You meet with big boys. You can meet everyone when you have a camera. You can meet anyone ukiwa na kamera.
Wow.
Unaweza ingia any office ukiwa na kamera as long as unajijua. Unajua unaweza nunua kamera na hujielewi ni ya nini. Yeah.
So that's how ulikuja ukasema photography kama sijakuwa jeshi,
Mimi ni photographer.
sasa wewe ni sniper wa picha.
Sasa mimi snipe picha. Mi na snipe watu sasa na through their image.
Wow. So ni nini hiyo imekumotivate? Wacha hiyo sasa ya kuwa sniper. Juu job yote ukifanya kuna point inafikanga mtu ana feel ku give up. Ni nini na ku keep going?
One thing ni ati hii field ndio nimesema, hii field ukishajielewa na you trust in the Lord always. Unajua mimi hutumia kwa maisha yangu hutumia hizi vidole tano. Hiki kidole kimetulia sana, akitakangi mambo mingi. So kwa maisha wacha kelele mingi, tulia tu. Hii kidole hata haifanyangi, imetulia tu. Hiki kidole kingine ni cha kufunga pete, si ni cha ndoa. So kufanya ndoa na chenye unapenda. Kama unapenda kukuwa photographer, ipende with all your heart. Hiki kidole nikikufanyia hivi ni matusi, na ukifanya hivi kwa watu watashangaa mbona una watu. So kwa maisha yangu yote najaribingi juu chini nifanye mambo itashtua watu in photography, mambo itawashtua tu.
Wow.
Haya, kidole cha tatu ya cha nne ni cha kupoint mtu. So focus, ukiaim ni pale, focus. Hii kidole inanifundisha kufocus kila kitu. So kama ni kwa photography na focus fully. Kama sipigi picha napiga picha. Kama napiga picha na, yani I focus on photography. Kidole cha tano huwezi pigana ngumi kama hujakunja hii kidole. Nimekuwa boxer for 5 years mimi.
Wow.
So huwezi pigana kama hujakunja hii kidole. Hii kidole inakufundisha pambana. No matter how hard life it is.
Wow.
Pambana kabisa. Ndio maana hii kidole Inajikunja, inasaidia zile zingine kupigana, sababu huwezi pigana na huku, unapigana na hapa, ina support hiyo.
Wow.
So photography mimi imenifanya nikuwe another person. Ukienda mahali, although wengine watu hawa appreciate photography na videography, but kwangu mimi iko sawa kabisa.
Kabisa. So what can you tell, unawezaje ambia youth mwenye ako pale, anataka kuanza photography but anaambiwa huko nyumbani photography ni ya watu wale wajasoma vile ulikuwa umefikiria hata wewe, na anaambiwa tafuta real job kwa sababu watu wanasema photography is not a real job. Unaweza ambia aje huyo young person?
Mi naweza ambia a young person, saizi mimi nikiambiwa niende kwa ofisi, mtu anidanganye anilipe 100,000 aniajiri permanent, siwezi enda,
Kwa nini? 100,000 mimi ukinipea nitachukua.
siwezi enda, siwezi enda.
Kwa nini?
Wacha nipige picha. For example, nikipiga picha one month, every day nipige picha za 1000 ni 30,000.
Yes.
Nikipata wedding ine one month, wedding moja ni 60,000 yenye imelipa cheap, ama 50.
Yeah.
Wedding ine ni pesa ngapi?
Wedding ingine ni 240.
240. Sasa kwa nini niende nisumbuane na mtu ananikazia life na hii yangu nafanya free, niko self employed?
Wow.
So unless nilipwe 100 nikiwa part time ndio naweza ingia kwa ofisi, lakini siwezi.
Wow.
So unaweza ambia either mzazi na kijana yeyote yako hapo anatutazama na unafikiria kufanya hii kazi ya photography, hii kazi inataka discipline sana, 'cause most of it una relate sana sana. Most mimi, sitaki kusema hiyo lakini ni ukweli, mimi sipigangi wanaume picha.
Kwa nini?
Sababu wanaume, they are not good in paying photography.
Hawalipi.
Hawalipi.
So ukiwa na marafiki 100 wanaume ni watatu tu watapigwa picha.
Heri nikuwe na marafiki watano, watano wasichana na nikose marafiki yeyote mwanaume.
Kwa sababu hii hao ndio customer wako.
Yeah, mimi na deal na wasichana.
Wow.
Wasichana, they are good.
Yeah.
So good, yani. Msichana anajua chenye amekujia kwa studio. Mwanaume anakuja anakwambia ati umpange. Sasa nakupanga, nakupanga.
Na hadi unajua kile unataka.
Lakini akikuja na bibi yake nitafeel vizuri sana.
Kwa sababu bibi amechanuka, atampanga.
Bibi atampanga. That's the thing.
Exactly.
So mzazi kama uko hapo na unasikia kijana wako ama msichana wako anataka kufanya photography, kama mimi siwezi fanya kazi ya 100,000, we unataka mtoto wako aende akaajiriwe na 20,000 na ako na passion. Hii inataka passion, ina temptation, utapatana na customer rude, utapatana na a job, unaenda kufanya job, kazi ya mtu inapotea.
Yeah.
So hii kazi inataka tu ukuwe honest na ukuwe patient, usikimbie. Na hii inataka investment. Kuna msemo inasemanga ati photography, if you teach your children to be photographers, they will not get money to buy drugs.
Why?
Hii kitu ni expensive sana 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 sana. So hizo pesa za kununua drugs hawatapata, lakini wakiinvest kwa machine watapata hizo pesa. If for example tufanye a simple calculation, mzazi, mtoto wako aajiriwe mahali awe analipwa 20,000, afanye for 30 days, siku moja atakuwa akilipwa pesa ngapi?
Atakuwa analipwa 600 and 30 something.
600, eh? Yeah. So ukienda wedding moja unalipwa 50,000 per day.
Yeah.
From 6 to 6, 50,000. Ukifanya documentary moja ni ya 3 hours, unalipwa 100,000 ama 70,000.
Kwa nini niende ni waste time kwa ofisi ya mtu? So photography is paying. Kama uko na talent ya photography, unaweza nunua machine na ununue mashine zenye ziko na standard ya kupiga picha ama videography.
Wow.
Yeah.
So nimesikia mtu mwingine akiniambia the only cheap thing that you can buy in photography ni memory card.
Exactly. The only cheap thing unaweza buy kwa photography ni hiyo memory card.
Memory card.
Inanunua 2,000.
Hiyo ndio cheapest.
Hiyo ndio cheapest, ama hii kamba 1000.
Ndio maana kijana akianza photography,
Pesa na bangi. Yes.
he will never get enough money to buy equipment. And hiyo inamfanya asiwahi fikiria juu ya drugs.
Hawezi fikiria.
Juu ana keep upgrading.
Upgrading daily, daily, daily. Utanunua hii lens, utakaa utake kununua lens ingine.
Na ni expensive.
My friend, ziko expensive. Ziko expensive. Kama mimi niko na lens zote na bado kuna lens sina. Na niko na like 10.
Na bado unasikia kuna ingine unataka.
Kuna zingine nasikia sijafika bado. So hata mimi ni upcoming, najaribu kupambana tu nifike hapo mbele.
Wow. So tuna expect nini kutoka kwa Thika Photographer 5 years to come? Where are we heading? We are here, where are we going?
5 years to come ni mingi sana. Because najua kitu moja. Kuna verse ya Bible, Psalms 23. Nasemanga, "The Lord is my shepherd. I have all that I want." So 5 years, nikilinganisha na God wangu, 5 years atakuwa ameniweka sana. So nataka the next 2 years tukuwe tumeanzisha hata kama ni class ya watu 10 ya photography. So Thika Photographer itakuja kuwa shule ya photography. Na nataka tu kufundisha mtu. So far saa hizi hatuna shule, but so far nimefundisha like 10 people. 10 people wako kwa industry wanafanya vizuri sana. Nimewaonyesha place watanunua kamera vizuri, kamera mzuri, na wamesonga another step. So wakati unafanya hivyo, na feel hata mimi mwenyewe niko motivated.
Wow.
Yeah. So 2 years to come, expect Thika photographers, the photographer school anywhere in Kenya.
Wow. That's very nice. Ni vizuri kukuwa na maono.
Yeah.
And youth, kama unatusikiza na unatuwatch, fuata instructions zenye tunapewa hapa. It's powerful. It's powerful. So saizi sasa tunaweza sema Thika Photographer amejua Kenya anataka kufanya. Hatutasikia umedai.
Sasa hapana. Mimi hata nikiwa guka naenda na mkwanjo, nitakuwa na hang kamera yangu hapo. Sasa nitakuwa nikipiga documentaries.
Na ukianza kuenda na marriage,
Nikienda na Range Rover, nitakuwa na kamera.
Utatupa kamera?
I swear, kamera yangu itakuwa hapo. Mi damu yangu inaendanga photography.
You eat photography, you wear photography. Kwa sababu naona hata t-shirt Thika photographer.
Everything. Yes. Everything.
Wow.
Everything ni photography. So photography kwangu ni iko kwa damu. Na photography unaweza anza na from anywhere as long as uko na passion.
Sure. So kwa sababu naona muda wetu umeisha, ningetaka uelezee watu. Kuna watu wako Thika, maybe hajui mahali uko. Tuelezee mtu Thika Photographer atakupata wapi, atakupata aje kwa internet na atakupata aje na namba ya simu.
Yeah. So once more tunashukuru sana kwa kuwatch hii channel. Tunasema asante sana. So Thika Photographer wako Thika Tabi House room, currently tuko room P66, but we are shifting next week to P67. So tuko Thika Tabi House room P67. Ukiwa Thika, Thika Arcade, Opposite, ama Chania Traveler Stage opposite, utatupata hapo.
So thank you so much because Thika Photographer has advised you on the way to go, and don't give up because one day you are going to be big. Start small, wait on God, use the rule that he has given us kwamba vidole zake ndizo anatumia na kubelieve in God. Focus ni kitu muhimu sana. When you are starting, things might not work very well, but at the end it will be very nice. It will be very nice. Don't give up. Continue subscribing to this channel because I'll be bringing many people, young people who have started from zero and now they are making a living from their small jobs so that you can get motivated. Thank you, and I feel humbled for your continued support.